Sababu najua mitume na manabii asilimia kubwa wale feki hawamtembelei mtu ambaye hana kipato cha juu nyumbani kwake. Yaani ukifika pale hauna hela, unataka mchumba nini, utapakwa mafuta tu chapa, afu anaachana na wewe. Ukiona anaomba hadi appointment, uchumi wako uko vizuri. Sasa alimtembelea mama nyumbani kwake huku ameshika ilizi bandia. Kwenye kuongea ongea naye, mama ameenda kuwatengea juisi jikoni, wakaficha kwenye AC kama pale ilizi ta. Alafu wakati anarudi wamepiga piga story sasa kwenye maombi, mmoja ndo anatabiri, naona kuna kitu umerogwa, kuna kitu upande wa sema Bwana wa majeshi. Wakaenda
Ngoja kwanza, ngoja Bashana. Hiyo ni sinema, si ndio?
Hiyo sio sinema, hii ni kweli kabisa.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam. Na hata tukiondoka, huyu aliyefanya hivyo naweza nikakupeleka kanisani kwake, na alikiri kwangu, akaniambia bwana, usiongee hivyo vitu.
Naona.
Naona kuna kitu umerogwa upande huu, upande huu. Akatuma kijana akatoa ilizi. Mama ana hofu. Sasa mama nafikia ni ausigeni niliyemfukuza yule. Mama akafikiria kumbe bwana ile nyumba ina CCTV kamera.
Mama akaona, ngoja.
Na mama akaambiwa aliyekuloga ametoa sadaka kubwa hapa ya milioni 3.
Wewe lazima utoe juu yake.
Yaani wewe lazima utoe sadaka kubwa kama hiyo. Mama sio alikuwa na 600,000 ile. Akatoa akamwambia nyingine nitamalizia Jumatano. Sasa mama akabaki hana, unajua wanawake tena, hana amani. Kafika kaanza kuangalia. Sasa kijana wake mmoja aseme ngoja tuangalie aliyekuloga ni nani, kwa sababu CCTV kamera zinachukua miezi 6 nyuma. Wakaanza kureview pa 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 pa, waone kitu. Mwisho wa siku kwa mitume ndio wakati ameenda
Kuchukua juisi.
Kuchukua juisi.
Wanamuona mtume na nabii.
Wanakonyezana. Mmoja anapanda anaweka ilizi pale juu. Mama aliumia sana. Mwisho wa siku imefika sawa, anaenda kuchukua pesa. Wamekusanyana kwenye gari, walikuwa watatu. Wanashangaa wamefika pale Lugalo, mama alikuwa Tegeta, simu inaita. Bwana asifiwe mama. Hata mama aitikie amen tena. Ambie ujambo. Wewe ndo wakunifanyia hivi. Umeniwekea hili zikao. Mama akawapa scenario yote. Safari ikaishia hapo hapo. Kwa haya matukio kama haya, nilikuwa sijafika huko.
Na ukupenda kufika.
Na sikupenda kufika. Mimi nilijikuta tu kwenye, unajua, nilijikuta misimamo yangu inabadilika na kuona kwamba nikiwa na mtu mwenye pesa na uwezo wa kunisaidia nisogee sehemu. Kumbe sisi kama watumishi wa Mungu tukiwa na Mungu ndo anatusaidia kusogea sehemu. Kwa hiyo katika kutafakari hilo nikamwomba Mungu anitoe. Mungu akaja akanichomoa huko, na alinichomoa kwa maumivu makali sana. Yaani alinichomoa kwa machozi.